Hello, hamjambo, jina langu ni Dr. Khadija. Karibu tena, nataka leo tufanye video ya jinsi ya kuhesabu siku ya kujifungua ama in English how to calculate your expected delivery date, yeah? So how do you calculate this? If you go to the hospital, you're pregnant, alafu uambiwe what is your last menstrual period? What is your LNMP? Right? So watu wengi wanafikiri ni ile siku ya mwisho ya period. La, ni siku ya kwanza ya ile periodi yako ya mwisho ili upate mimba. Kwa hivyo kama labda ulipata period mwezi wa 9 2019, ikaanza tarehe 10, ikaisha tarehe 14, alafu Oktoba haukupata period kwa sababu ulikuwa tayari mjamzito. Kwa hivyo what is your last menstrual period ni ile siku ya kwanza ya hiyo period ya mwisho. So if your last period was 10th of September last year and it lasted for 4 days, hiyo tarehe 10, that first day ya hiyo period, ile siku ya kwanza uliona damu, hiyo ndio your last menstrual period date. Sawa sawa. And then jinsi ya kuhesabu, nimeandika hesabu kidogo rahisi sana, kila mtu anafaa kujua jinsi ya kuhesabu. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiangalia hii kalenda nimeitengeneza. Kwa hivyo kama period yako ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 9 2019 na ikakuwa labda siku 6, siku 7, siku 4, haijalishi period yako ilikuwa siku ngapi. Bora huo unajua ile siku ya hiyo period yako ya mwisho ilianza lini. The first day of your last period. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9 2019. And then what you do to the day, you add 7 days. Tunaelewana? So add 7 itakuja tarehe 17. Alafu kwa mwezi remove 3 months. So 9 minus 3 inakuja 6. Alafu 2019, because it's expected delivery date most likely the next year, itakuwa 2020. Are we together? Ingekuwa ni 2019 January, miezi 9 ijayo ingekuwa bado ni 2019. Lakini sababu miezi 9 itakuwa mwaka ujao itakuwa 2020. Kwa hivyo utajifungua 17/6/2020. Hii itakuwa ni 17th June 2020. Kwa hivyo wale watu walikuwa na period yao ya mwisho ilianza tarehe 10 mwezi wa 9 watajifungua kesho tarehe 17 Juni 2020. I hope that's clear. Tuweza fanya mifano nyingine nyingi, but that is how it's done. Sawa. Na uweza ukajifungua hiyo tarehe ama unaweza jifungua wiki moja kabla ama wiki moja baadaye. Mambo ya kujua exactly zile tarehe zikiruka siku ngapi ndio wafaa kuwa na wasiwasi, zikija nyuma sana wafaa kuwa na wasiwasi lini, hayo tutazungumzia. Lakini at least sasa tumejua jinsi ya kuhesabu expected delivery date, EDD. Kwa hivyo utajifungua around huo wakati 17th June 2020. So it can be a week before, 1 week baadaye, yategemea na mambo mengi. Sawa sawa. So but your EDD will be 17th of June 2020. We can do another example. Let me just write it down. Mwingine huu, natumai kwamba sitawachanganya kwa lolote. Kwa hivyo damu yako ya mwisho ilianza Januari tarehe 1 ikaisha tarehe 5 Januari. So the last day of your period, LNMP ama LMP, itakuwa the first day of that last period. Hukupata period February sababu ulikuwa umepata mimba, umepata tu mimba. Kwa hivyo the first day of that period was 1st of January 2020. Sawa sawa. Kwa hivyo tulisema ongeza 7 kwa mwezi kwa siku. Kwa hivyo itakuwa from the days add 7 itakuja tarehe ngapi? Tarehe 8. And then kwa month, right? It was January, which is the first month of the year. So subtract minus miezi mingapi? Miezi mitatu. Kwa hivyo January mpaka December kurudi nyuma, that's 1. December mpaka November kurudi nyuma, that's 2. Then utafika wapi? October. So from October to January is 3 months. So itakuja ikue October. So January, if it was, ingekuwa ni kama 6 minus 3 ni rahisi, itakuja 3. Lakini January ni 1, kwa hivyo utajuaje jinsi ya kuhesabu nyuma? Chukua January mpaka December 1.
Disemba mpaka Novemba 2. Novemba mpaka Oktoba umetimiza tatu. Kwa hivyo itakuwa Oktoba 2020, sababu tulisema unaangalia kulingana na mwezi wako wa mwisho wa period, ongeza miezi 9, itakuwa mwaka ama itakuwa mwaka ujao. January ongeza 9 months itakuwa bado 2020. Kwa hivyo 2020. The EDD, expected delivery date, will be 8th October 2020. Kwa hivyo wale watu ambao period yao ya mwisho ilianza Januari tarehe 1 ikaisha tarehe 5, tarehe 6, doesn't matter, bora siku ya kwanza hiyo period, watajifungua around tarehe 8 Oktoba 2020. Sawa sawa. Na sasa hivi maisha yamerahisishwa, kuna zile apps za simu, zile apps za hizi simu za kupanguza, smartphones, yeah? So kama mimi natumia app inaitwa BabyMed. BabyMed. This is not sponsored, naitumia tu hiyo kwa sababu kila nikipata mgonjwa wangu amekuja clinic, amekuja kujifungua, huwa nahesabu hivyo. Huwa napenda kujihesabia upya sababu sijui kama yule mwingine alihesabu alifanya makosa. Kwa hivyo huwa napenda kujihesabia upya kabisa. Kwa hivyo ukija nitakuuliza, "When was your last menstrual period?" Alafu utaniuliza, utachanganyikiwa uniulize siku ya kwanza ya mwisho nini? Na kwa sababu ya zile numbers ni nyingi, yaani wale wagonjwa nawaona ni wengi sana. Wale wanaofanya kazi kule ninakofanya kazi, mnajua numbers ni nyingi ajabu. Kwa hivyo saa zingine huna hiyo time ya kuandika kuandika, kwa hivyo naweka tu kwa app yangu ya simu, huwa niko nayo throughout. Nakuuliza, siku ya period yako ya mwisho ilikuwa mwezi gani? Januari. Tarehe ngapi? Tarehe 6. Nakwambia siku ya mwisho ama ya kwanza? Oh, ilianza tarehe 2 kisha tarehe 6. Kwambia hiyo tarehe 2 ndio naitaka, nitaweka second. Ah, mwezi gani? Unaambie. Mwaka gani? Alafu nikiweka tu hivyo, automatically the system itacalculate, itaniambia huyu mama anafaa kujifungua tarehe hii hii hii, na itanieleza kwamba sasa leo iko wiki ngapi, sababu kujua ile mimba ya mwanamke inakuwaga 40 weeks. Itaniambia, "Oh, now she's 38 weeks today," right? So kama umekuja kujifungua unaumwa kwa 38 weeks, sitakuwa na wasiwasi, nitajua mtoto amefikia. She'll reach 40 weeks, but 38 weeks, from 37 to 40 weeks, this we'll discuss in another video. That's perfectly okay. And nikihesabu nione, ah, umekuja kujifungua na uko 28 weeks, nitashikwa na wasiwasi, nitajaribu niwezavyo ili nizuie hiyo mimba isiendelee kuwa into labor, yeah? Ili mtoto apate kukua, amebakisha 12 good weeks, endelee kukua katika tumbo, you understand? Ama ukija ni hesabu nione, teka haraka haraka nione, naangalia na tarehe ya leo ndio nione, ah, she's 42 weeks out of 40, amerukisha na wiki 2, then nitajua kuna hatari zake na nitajua vile nitafanya. Haya yote tutaongelea siku zijazo. So thank you very much. I hope hii video ilikuwa clear jinsi ya kuhesabu expected delivery dates. Then moving forward we will do what these dates mean, when you can deliver, wafaa kuhesabu vipi, wafaa kujua vipi umechelewa sana, ni nini kuchelewa, ni nini kuchelewa kidogo, ni nini kuchelewa ambayo inakubalika. Tutafanya haya yote. Asante sana and thank you so much for the menopause video views. The response was amazing. Shukran, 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 shukran.